Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Unanyanyua mkono wako wa kulia, unaangusha kushoto. 1, 2, 3.
Imarisha ifa yako, kazi iendelee. Dr. Mwinyi, karibu mkoa wa Kaskazini Pemba.
Asanteni sana. Sasa wananchi na wafanya mazoezi wanaanza kupita mbele yako Mheshimiwa Rais.
Na kikundi kilichopita mbele hapa Kabra tokea Wete. Kagera.
Asanteni sana, asanteni sana. Tuko pamoja katika kuimarisha afya zetu ili kuondosha maradhi mbalimbali yakiwemo yale yasiyoambukiza. Asante sana Xavier. Asante sana.
Ndugu zangu, mazoezi ni afya. Kila dalili za kitaalam za kisayansi zinaonyesha kwamba kufanya mazoezi kunaepusha watu kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa kama kisukari, magonjwa kama shinikizo la damu, magonjwa kama ya moyo, magonjwa kama unene uliokithiri, yote yanaweza kupunguzwa au kuondolewa kabisa kwa kufanya mazoezi mara kwa mara. Kwa hivyo, usia wangu kwetu sote kwa ujumla wetu, tusiache kufanya mazoezi kwa sababu tutajikinga na maradhi ambayo sasa hivi yameenea sana, lakini hata wale ambao wameshapata, basi ukifanya mazoezi unaweza ukapata unafuu haraka kabisa, hususan magonjwa kama pressure, magonjwa kama kisukari. Ukifanya mazoezi unaweza kupata unafuu haraka. Kwa hiyo tusiache kufanya mazoezi, tuendelee kushajiisha wengine kufanya mazoezi ili tuondokane na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Ni magonjwa ambayo kwa kweli yanaathiri sana taifa letu. Sasa ukienda katika hospitali zetu, asilimia kubwa sana ya wagonjwa sasa hivi ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tofauti na zamani wakati magonjwa ya kuambukiza ndio yalikuwa mengi, sasa hivi ni yasiyo ya kuambukiza. Napenda tujitahidi sana kudumisha amani tuliyokuwa nayo. Sote tunatambua kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na mara nyingi kasoro kasoro zinatokea kipindi cha uchaguzi. Ningependa niwashajiishe wananchi wote wa Zanzibar tuhakikishe kwamba tunadumisha amani tuliyokuwa nayo, umoja tuliokuwa nao na mshikamano wetu, ili kuweza kuendelea kuwa na amani katika nchi yetu, ili tupate kupiga hatua za maendeleo tunayoyataka. Mimi ninafarijika sana kwamba hali tuliyokuwa nayo ndani ya nchi ni njema. Amani tunayo, umoja tunao, mshikamano tunao, tunachohitajika ni kuhudumisha. Na hivi tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi, ni waase viongozi, hususan viongozi wa siasa na viongozi wa dini, tuhubiri amani.
Tusihubiri fujo, mfarakano, kuwatenganisha watu kutokana na sababu zozote zile, ziwe za kisiasa, za kidini, za ukanda. Tuache mambo hayo. Sote tuhubiri amani katika nchi yetu, tudumishe amani tuliyokuwa nayo.
Mheshimiwa, nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya Wizara ya Habari na wanahabari wote kukupongeza sana kwa hotuba yako ya mwaka mpya ambayo uliitoa juzi kwa Wazanzibari na kwa taifa kubwa. Mheshimiwa, hotuba yako inafaa iandikwe kwa wino wa dhahabu katika mwaka huu ambao tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Mheshimiwa, hotuba yako imekuwa ni kitabu ambayo itatosha kutuongoza Watanzania, kutuongoza Wazanzibari na kutuongoza wananchi wote bila ya kujali rangi, kabila, itikadi na wapi tunatokea. Hotuba yako ilisisitiza umoja na mshikamano. Na leo hapa Mheshimiwa, kitendo hichi cha alfajiri kuungana na wananchi wote Zanzibar na Tanzania nzima, Mheshimiwa, inaashiria utekelezaji wa hotuba yako ambayo umeitoa. Mheshimiwa, tunakupongeza sana. Umetupa imani kubwa sana Wazanzibari, umetupa imani kubwa sana Watanzania. Nataka tukuahidi tutaendelea kuunga mkono maono yako na maoni ya serikali yako katika kuhakikisha tunadumisha amani na umoja ambayo ni tunu kwa taifa letu.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.